Diamond Platnumz ameamua kumpoza Zuchu, ameamua kumfuta machozi kipenzi chake kwa zawadi mbalimbali kutoka huko nchini Nigeria, kwa sababu utakumbuka bana kwenye ile harusi ya Jux, kwa maana kwamba tradition marriage pamoja na white wedding nini, mambo mengi sana yalitokea kule na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje, mbona Diamond Platnumz amesafiri mwenyewe, yeye yani hafeel proud kuwa karibu na Zuchu katika nchi za ugeni. Je, yani vile tu anavyokuwa naye huku Bongo mara kwa mara ndivyo anavyopenda, kwa kuwa Bongo anajua hivyo, ama kwa nini basi asisafiri naye? Kama tu Billnass pamoja na Nando wameweza kusafiri pamoja na walikuwa wana feel proud kweli kweli kukaa pamoja nini mtu na mkewe, lakini mbona kwa Diamond Platnumz ameweza kumwacha Zuchu Bongo, yeye akaenda Nigeria na mambo mengi sana yakaweza kutokea kule Nigeria, mara Diamond Platnumz na Diana wamepeana namba sijui nini. Kwa hiyo wengi sana wakawa wanajiuliza kama tu ndoa ilifungika hapa Bongo na tukashuhudia mengi, na Zuchu pamoja na Diamond walikuwa wasimamizi kwenye ile ndoa ya Kiislamu ya Jux pamoja na Priscilla. Kwa nini basi hata huko Nigeria pia wasingechukuana? Ama Diamond kwa kuwa ni mtu wa totos, kwa hiyo aliona tu aende mwenyewe kule ili mambo yasiwe mengi, kwa sababu akiwa sambamba na Zuchu kila sehemu kama kumbikumbi watu watahisi na kusema kwamba yeye hivyo, licha ya kwamba unajua amemheshimu kidogo Zuchu. Kwenye interview yake ambayo aliifanya kule Nigeria alisema kwamba Bongo ama Tanzania nina mke, lakini nitaongeza mke mwingine Nigeria, na hiyo kauli ameirudia kama mara mbili mara tatu hivi. Ni kama kuna baadhi ya vitu vimemvutia kule Nigeria zaidi ni wanawake, kwa hiyo anaamua kuongeza mke mwingine. Kwa hiyo Zuchu anaweza kawa ni mke wa kwanza, alafu huyo wa Nigeria akawa ni mke wa pili, ama usishangae kuona kwamba akaanza kuolewa Nigeria alafu baadaye akaja kuolewa Zuchu. Kwa hiyo yote yanaweza kutokea. Kwa hiyo mara baada ya mambo mengi sana hayo kutokea bana, na pengine anajua kabisa Zuchu hapendi kusikia habari za wake wawili nini, ama kuolewa mke mwingine na yeye pia yupo. Kwa hiyo pengine tu ni vitu ambavyo vimeweza kumkasirisha ama ni nini, ama pengine kuna namna tu ameamua kumfuta machozi kutokana na yote ambayo amekuwa ameendelea kiendelea, na video clip zilikuwa zikisambaa by the way kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama umekuwa ukimfuatilia Zuchu mara kwa mara kupitia Snapchat yake, amekuwa wiki imekuwa ni ya kufungua maboksi sana, huku wengi wakijiuliza kwamba haya maboksi ni kwamba anakuwa anaagiza vitu, anakuwa wamemfanyia delivery ndo anakuwa anafungua vitu ambavyo ameviagiza ama nini. Lakini hata kama ni delivery, sasa umeagiza mzigo, kwa nini ufungue? So umeagiza, unajua ukifungua kitu kwa shamra shamra nini, una maana haujui kitu ambacho kipo mule ndani, yaani uko excited ama uko na ile shauku ya kutaka kufungua kujua ni zawadi gani nimeletewa. Maboksi ni mengi. Sasa kitu ambacho kimenishtua zaidi na kujua pengine huyu ni Diamond Platnumz ambaye amemletea zawadi Zuchu za kutoka Nigeria. Na Zuchu, bidada Zuchu kupitia kwenye Snapchat yake ameweza kushare video clip hii hapa ikiwa inaonyesha anafungua zawadi, na hiyo zawadi ni mabuti fulani, yani viatu fulani hivi vya kwenda shule vya bei che, alafu kuna maneno akayaongea akawa anasema "ooh my baby", yani unaelewa eh? Yani kwamba ni kama ame surprise, yani kwamba baby wangu ndo amenifanyia vitu kama hivi ama ndo ameniletea hizi zawadi. Yani amekuwa akishangaa kweli, kwa sababu mtu kama ukiagiza kitu kikaja vile vile, ina maana si unakijua. Kwa hiyo pale ni kukifungua tu basi kukitumia, yani haina haja ya kushangaa kwa sababu ulikiona kwenye picha nini. Lakini sasa kama ni hivyo, Zuchu mshangao huo, ina maana ameletewa na baby wake Diamond Platnumz zawadi hizo za kuweza kumpoza, kwa sababu mambo ni mengi yametokea, maneno ni mengi. Watu wakasema mbona Diamond jamani unamtenga sana Zuchu, hujaenda naye kule, ona sasa hivi bana watu wameanza kusema kwamba sasa hivi utaanza kukuwa na mahusiano na Diana yule ambaye alikuwa naye karibu kweli kweli kule Nigeria na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kutokana na hayo mambo akaona okay, siwe tabu, siwezi nikarudi mikono mitupu. Siwezi nikarudi mikono mitupu Bongo, ngoja nikampelekee baby wangu zawadi. Na tangu arudi, by the way, hatujawaona wakiwa pamoja, kila mmoja yuko na shamra shamra zake. Yes, Zuchu yuko alikuwa zake kwenye maandalizi ya Samia, lakini pia Diamond Platnumz location yake sasa hivi inasoma Ngorongoro, na kuna maneno nimeanza kuyasikia kwamba huko aliko ati yuko na binti Rita. Rita location yake pia inasoma Kilimanjaro, alafu Diamond Platnumz location yake inasoma Ngorongoro. Sasa watu wanajiuliza kitu gani hapa ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mambo ni mengi, alafu muda ni mchache, lakini Zuchu bana amefungua hizi zawadi, na si hizi tu, kuna zawadi nyingi ambazo amekuwa akizishare kupitia Snapchat yake. Zuchu huwa anajiachia sana Snapchat jamani. Yaani kuna baadhi ya vitu unaweza Usivione Instagram, lakini Snapchat akaviposti, yani akaviposti, akaviposti, akaviposti. Kwani kuna namna fulani pia anaishi sana Instagram. Kwa kuna vitu vingi sana ukijaribu kufuatilia kwenye Snapchat yake unaweza ukaviona, zikiwemo hizo zawadi. Wiki nimekuwa nikimfuatilia maboksi mengi sana, na hivyo sio hivyo tu, hizo tu, yani kuna maboksi mengi sana alikuwa anasema nikitoka zangu, nikitoka sound check, nimekwambia kuna event ambayo anajiandaa, alisema nikitoka sound check nitakuja kufungua. Yani mabox ni mengi sana ambayo yamemjia. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba ni zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz, ni kwa nini basi Diamond Platnumz aweze kumpatia mazawadi yote haya jamani? Hawa watu wanapeana zawadi, hawa watu ni wanapeana zawadi, na sijawahi kuona mwanamke ambaye amepewa zawadi sana kama Zuchu na Diamond Platnumz, lakini sijawahi kumuona mwanamke ambaye alikuwa akimpatia zawadi sana Diamond Platnumz kama Zuchu. Yaani Zuchu yuko radhi amwage mamilioni ya pesa kwa ajili tu ya kumnunulia zawadi Diamond Platnumz. Na ni zawadi ya bei, ni mazawadi ya kama juzi kati hapa alimpatia miswala kwa ajili ya kuswalia. Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye hampi tu vitu hivi vya ovyo ovyo, yani ni vitu ambavyo ataviishi. Yani wewe just imagine mtu anakupa kitu ambacho kinaikuza kabisa imani yako. Kwa anataka uendelee kuswali, uendelee kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, uendelee hivyo, uendelee kuwa na hofu ya Mungu hivyo. Kwa hiyo hata yeye pia kwa kuwa anajua bibi wangu mimi ananipatiaga, basi nami pia niweze kumpatia hizi zawadi. Kwa hiyo hata yeye akienda huko na huko anarudi na vizawadi kwa ajili ya kumspoil bebi wake na mambo mengine kama hayo. Zawadi ni hizo hapo. Na mtazamo gani kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, endelea kubaki hapo. Wewe ambaye haujawahi kupewa zawadi na bebe wako, usianze tena kumwambia jamani, mbona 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 mbona. Jaribu wewe sasa kuanza kumpelekea. Hata wewe wa kike unaweza kufanya hivyo kwa bibi wako. Kisha anza hivyo basi naye pia ataanza kukupatia tena vya thamani zaidi kuliko vile ambavyo alishawahi kukupatia. Usisahau kushare, kulike na kucomment.